Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu wa Kenya na dunia, na hata kanisa libarikiwe sana, na Mungu alitendee mambo mema. Mimi kwa katika horo yetu ya kanisa, niko katika kanisani letu, na Mungu ndiye tu ameniandaa na nikaja siku ya leo, ni Friday, na kwa makusudi moja tu ama kwa sababu moja tu, kuombea nchi yetu ya Kenya na pia kuombea mambo yenye inaendelea katika nchi yetu ya Kenya yenye ambao haifai na ni mabaya, tukataane nayo, na nimekuja hapa ndio sababu niombe hiyo maombi, na pia tuweze kuombea yenye ambao ni mazuri yazidi kuendelea, na Mungu naye atabaki kuwa Mungu mwema na atabaki kuwa Mungu mwaminifu. Kitabu ya Yakobo, kitabu mzuri ambao pia ni ya Jehova sana, na inaongeaga na inasema kitabu ya Yakobo 5:13, ate mtu wa kwenu amepatikana na shida, mtu wa kwenu, mtu wa kwenu. Hiyo ni kumaanisha nchi yenu ikiwa na shida, mtu wa kwenu, your brother, your sister, area ya kwenu, ama uhisi shida mahali ama uione mahali. Hiyo Yakobo 5:13 ama 5 mstari wa 13 inasema ya kwamba ukiona shida, ukipatikana na mabaya ama ukiona nchi yenu imepatikana na mabaya, hakuna lingine tunafaa kujituma na kulifanya isipokuwa tu ni maombi. Maandiko inasema mtu huyo ambaye ameona mabaya, amepatikana na mabaya ama amepata mtu ako na mabaya na aombe, aombe, nothing else. Ni maombi tu peke yake. Na maandiko hapo inasema na aombe, na aombe. Kwa hivyo tukiwa Wakristiano ambao tumeitwa na Mungu, wakati umefika wa kujua ya kwamba kila mtu ako na maisha yake. Hapa inahitaji maombi wakati mwingi. Kila mtu ako na biashara yake pale, mwingine ako na boma yake, mwingine ako na watoto wanasoma, mwingine ako na nchi yake kama ya Kenya. Tuko na nchi yetu ambayo ni ya Kenya, ambao mimi najuaga ikikosa amani ama ikikosa kuendelea kama mpenzi ya Mungu, hata mimi siwezi kuwa na amani. Maana inasema ya kwamba sasa ukiona mabaya kwa yote, we mama hapo, ati ukiona mabaya kwa mzee, amekunywa pombe sana, amekunywa sigara sana, amekunywa bangi sana, amekunywa vitu baya ama amekula vitu baya. On top of everything, on top of kuongea sana, sababu kuongea ni kuzuri, sababu unaweza ongea na watu wakutie nguvu na njia moja ama ingine, lakini finally itabidi uende mbele ya Mwenyezi Mungu na uende mbele yake na maombi. Uende mbele yake na maombi. Mungu anasema ukiwa umepatikana na mabaya kwa boma yako, kuna mabaya unaonaga ikiendelea, hakuna kazi, hakuna kibarua, hakuna rent, hakuna chakula, hujui sasa nini kitakuliwa kule. You only inabidi hata kama ni nini uweze kuomba, ndio milango nayo ikafunguke. Na maandiko inasema pale, na ukipata mazuri na uimbe zaburi na ushukuru na umwimbie Mungu zaburi. Na pia maandiko inasema ikizidi mambo, ikizidi shida, ikizidi ugonjwa, ikizidi matatizo, ikizidi, na umekuwa muombaji, refa yako umeifanyia kazi, mara moja unakuta ya kwamba we kama mtu wa Jehova, Mungu anakutumia wasee wa kanisa. Wasee wa kanisa ni wachungaji na wale wasee ambao wamepewa wa kuandamana na yeye katika maibada. Na maandiko inasema ya kwamba awaite wasee wa kanisa ama akute wasee wa kanisa, na nabatua muombee, na wakimpaka mafuta, na kule kumuombea, wakimuombea kwa imani, with faith, prayer of faith, kutaokoa ule mgonjwa na atainuka, na kama amefanya dhambi atasamehewa. Mimi niko mbele yako sababu pengine kuna mambo umeombea, pengine kuna mambo umeombea boma yako, mzee wako, bibi yako, watoto, biashara, na unaona hiyo mambo bado mnatishana nayo na bado mnasumbuana na aga yako. Mimi niko na revival hapa tarehe 19 ambao ni wiki inakuja, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Itakuwa Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Itakuwa revival hapa kanisani, revival ambayo itakuwa ya ajabu sana, ambayo itakuwa ya kufana zaidi, na ambao itakuwa revival ya kipekee.
Mimi nitakuwa nafasi ya kuombea watu hapa kanisani kwetu kutoka hiyo Wednesday saa 8 hadi saa 10:30 up to Sunday, na pia Sunday wote ambao watakuja, sababu najua watakuja watu wengi. Kuna maibada watu watajiinulia wenyewe. Kuna maibada watu watajiinulia wenyewe. Mambo yote sio maombi, mtu wa Mungu. Mambo ingine inahitaji ubebe maibada yako uweze kujiinulia, maisha iweze kubadilika. Maibada ni kama haya, mtu wa Mungu. Ibrahimu, kitabu ya Genesis ama Mwanzo 15 pale 7 to 9 there inaongea, inasema Ibrahimu ni Mungu alimtoa nchi ya Uru akampeleka ugenini, na Mungu makusudi yake ilikuwa akapate mema kule na akabarikiwe nchi ya ugenini. Ni sababu kuna watu ambao Mungu ameitoa kwao katika vijiji vyao na kwenye walizaliwa na akawaleta maeneo ingine, na alipowaleta aliwaleta na sababu njema. Mimi nimetoka kule kwetu Kiambu kule, na nimetoka Gatundu North, Kanyoni kule, Kanyoni hiyo Gituamba, sijui Gituamba ndio ward, Gituamba ward hiyo. Mimi nimezaliwa pande hiyo, na Mungu mwenye kunitoa huko ile miaka alinitoaga na sababu njema, na akanipeleka nchi ambao ni hii ya ugeni, nienee huku, nibarikiwe huku, na niweze kuendelea na maisha yangu, niwe nawatembelea na niwe ninaenda ninawasalimia, na mambo inakuwa mazuri, na mambo kuna sababu ya Jehova. Maandiko inasema ni Mungu aliahidi Ibrahimu ya kwamba siku moja atambariki, atamfanya mwingi kama nyota ama kama mchanga wa ziwani. Lakini maandiko inasema Mungu, Ibrahimu akafika mahali akauliza Mungu, hii mambo yote ambayo unaniabiriaga na unanitajiaga kama Ibrahimu, nitajuaje ya kwamba hii mambo ni ya ukweli na ya kwamba itatimia? Akauliza swali la muhimu sana na swali ambalo ni la ajabu. How shall I know? Nitajuaje hii mambo Mungu ni ya ukweli? Nitajuaje? Nihakikishie. Mungu akamwambia, ukitaka kujua hii mambo ni ya ukweli, niletee dume wa miaka 3, kondoo wa miaka 3 na harika ile ile kondoo na mbuzi ambao ni ya miaka 3, yote ya miaka 3, vitu tatu, ng'ombe, kondoo na pia akaitishwa mbuzi ambao ni wa miaka 3, akaitishwa wote, na akaambiwa ukileta na pamoja na ile jiwa. Jiwa ni ile ndege jiwa, na wanyama wawili pale aliitishwa na ambao ni aina ya ndege, na akawaleta. Na maandiko inasema alipoleta akachinja mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akachukua hiyo ibada. Na hiyo ni 15:31, aliulizia hiyo swali pale, nitajuaje? Nitajuaje? Hapo ni 15 7, Mwanzo 15 ama 15 mstari wa 7 hadi wa 9. Na akaweza kujibiwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu akamwambia niletee hizi vitu na hizi vitu, nayo utaweza kujua hii mambo. Pale Mwanzo 22 from verse 1, hapo ndipo ambapo alijaribiwa mtihani wa mwisho na akaambiwa, give me your only son who is Isaac. I want Isaac in my life. Nataka Isaac achinjwe, niteketezewe, na nikwambiage kwa nini Mungu hakutaka kuangamiza ama hakutaka Ibrahimu aangamize mtoto wake. Ibrahimu kama akiangamiza mtoto wake wakati kisu ilikuwa juu, hakukuwa jambo lingine, mtu wa Mungu, ilikuwa ni tuwe tunakula na sisi wenyewe. Kama angekula Isaka kama nyama ichomwe ya kule, ngoja nikwambie ya kwamba wa leo pengine wewe ambao unanisikiliza na utakuwa na hii mahubiri utakuwa unanisikiliza, pengine ungekuliwa kwenu kitambo sana na ungekuwa kitoweo Disemba fulani, na ndio sababu Mungu akasema asiguzwe na hiyo kisu, bali aweze kuchukua kondoo na kumuinua kama ibada. Kwa hivyo nataka nikwambie namna gani kuna matoleo ambayo inatoka kwa Jehova. Pengine kwenu kuna swali unataka kuuliza Mwokozi. Pengine kuna majibu umekosa muda mrefu sana. Inabidi ujiinulie maibada ya makondoo, mtu wa Mungu. Ujiinulie maibada ya makondoo, mtu wa Jehova. Uulize Mungu swali tosha. Uulize Mungu mambo fulani wa fulani, na atakujibu sababu ni Jehova. Pia Mungu kuna wakati anafikaga ni wakubariki na kuinua. Ni lazima akuitize maisaka, ni lazima akuitize maisaka, na ndiposa mambo ibadilike. Tarehe 19 mwezi huu tuko 19, 20, 21, 22 and 23, ile Sunday ambayo ni ya kumalizia hiyo revival, tutakuwa na ibada kubwa sana hapa kanisani ambayo ni ya kudiru na maroho, kudiru na maufalme na kudiru na ile mambo ambayo imekuwa ikisumbua mambo mengi katika ulimwengu wenye tuko. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awatendee mambo mema na makuu zaidi, na mjuage ya kwamba Mungu anawapenda wa Kenya. Nchi yetu inahitaji maibada, ngoja nikuambie, inahitaji maombi mingi. Sasa kunanyesha, kunanyesha sana. Mahali niko kuna mvua ya ajabu sana. Na mahali niko hapa, unaona ni kweli niko chini ya mabati fulani hapa, na ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mvua hiyo ametupa. Mvua ni baraka, mvua ni kitu mzuri. Kwa hivyo wewe uko hapo kama Mkenya, ama wewe uko hapo ambao unanisikiliza na utafikiwa na hii mahubiri, nikwambie sijui ni maswali gani unatakaga Mungu akujibu maishani ambao imekosa kujibika muda mrefu. Sijui ulizaliwa na nani, baba yako na mama yako walikuwa nani. Kitabu ya Ezekieli inasema hivyo ya kwamba kuna eneo fulani ama kuna ni kama kabila ya Wakanani hao, na katika hiyo kabila ukatokea boma moja, ukoo moja, ikakuwa na mzee na ukoo mwingine ukakuwa na mama. Mama alikuwa Muhiti. Ezekiel 16 verse 1. Mama alikuwa Muhiti na naye mzee alikuwa Muamori, nao wakaweza kuzaa katoto. Na ujua Waamori na Wahiti wote walikuwa boma ambazo haziheshimu Mungu, boma ambazo ni za kuomba sanamu, boma ambazo ni za warogi na watu wabaya, Wahiti na Waamori. Na wakashikana wakaoana, Muhiti na Muamori, na boma zote, sio boma zote ambazo ni hizo zilikuwa na shida mbele ya Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema wakazaa katoto, wakazaa katoto, na kale katoto Mungu akakuwa kiuliza, kumekosa mtu anayeona huruma, akate kale katoto kitovu, kasije kakaiga tabia za wazazi na tabia za hiyo ukoo. Ngoja nikwambie mahali kwa mtu wa Mungu, pengine wewe ni mama na hapa mshike wa mama na wazee mshike boma yenu, kama hamujakatwa ukoo wenu, kama hujakatwa, kama ulizaa watoto wako na huwakatishagi ukoo yao, kama boma yako ushirikagi kuinulia maibada, ngoja nikwambie, msichana wa boma ambayo iko na uchawi na uganga unatawaraka na watu kutogopa Jehova, wakati wa kuolewa ukifika, anaolewa tu na boma yenye ambao Mungu haogopi na Mungu apewe sifa. Hizo boma za uchawi na uganga, boma ambazo hazina baraka, boma ambazo haziendeleagi sana, boma ambazo hazina furaha, unakuta zinatafutana zenyewe, na zinapotafutana, zinaposhikana, wanazaa pia watoto wako hivyo na wanazidi kuteseka maishani. Unapoinulia mtoto ibada, unapomtenganiza na ukoo, unapomtenganiza, sikisemi asikuwe Mkikuyu tena, hapana. Lakini kuna mambo ambayo inafanywa hata kwa Ukikuyu hapa. Mimi ni Mkikuyu, naitwa Njoroge Simon Reverend. Lakini pia kuna mambo ambayo inafanywa kwa ukoo wetu, siwezi itaka karibu na mimi. Siwezi itaka karibu na mimi. Mimi sipendi pombe, pana. Ni mimi siwezi niambie, usiniambie nioe bibi mwingine mimi, hapana, siwezi kubali. Siwezi oa bibi mwingine, mwenye niko nao amenitosha. Na ninafurahia kwa sababu yake. Mali yako Mungu ambariki pamoja na watoto. Nasema namna gani? Kuna ukoo ambao umepitwa na muda. Na huo ukoo ukizaa katoto ndani ya huo ukoo, kakose kukatwa. We kama mzazi ukose kukata ile ukoo ama ile kitovu, katoto kantaiga hiyo boma, kama ilisumbuka, kama ilikuwa na laana na mambo mengine mazito mazito, bado mtoto yule atabakia kuwa hivyo. Nasema hivi sababu ninapoitana revival ya tarehe 19 next month, next week, yani hii wiki inakuja 19, 20, 21, 22 and 23. Ni wiki inakuja huu mwezi wa 4, huu mwaka wa 2023. Nataka nikuambie hiyo revival itaanza Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, na itakuwa revival ya ajabu sana. Inapomalizia pale Sunday, watu watakuja na maibada ya makondoo, wengine mang'ombe, wakiwa wameweka katika bahasha, wakiwa wameweka katika bahasha wataweka pale, na ni sababu ya Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza wa yote. Nataka nikuambie mchana wa leo, kuna Mungu anakupenda. Kitovu lazima ikatwe. We mzee, kitovu lazima ikatwe. We mama, kitovu lazima ikatwe. Kitovu hata Central Province unasemekana pombe ni mingi sana, pombe haramu, pombe ya kuua, hiyo ni kitovu. Ni lazima tuikate kama wachungaji. Ni kitovu mbaya sana, inaua, inaharibu, ni kitovu, inafaa kukatwa zaidi, na ya Mungu ndio zidi kuonekana. Nasema namna gani? We kitovu ya kwenu sijui ni gani ambao hujaikatwa na inakusumbuaga, inakutesaga. Naonaga watu wengine wakijitahidi sana kwenda nje ya nchi, ati kufanya kazi huko nchi zingine. Wanasahau ya kwamba kama ufaidiki Kenya na uombi sana, ujue nyota yako kama iko pande. Unajua kuna watu nyota zao ziko na huko, na wakienda huko wanafanikiwa, lakini kuna wengine wanaendaga huko ng'ambo sababu kunaendangwa. Unakuta mtu kwa kuko na laana, kuko na mambo hapa na pale, ni kitovu shida hajakatwa. Hata anapoenda nchi nyingine anaenda na ile kitovu, hasaidiki, na wengine wanarudiki na maisha ya kilio na maisha magumu tena zaidi. Na kualika kwa hiyo revival itakuwa na deal na hiyo mambo. Bora uelewe ya kwamba tumefika mahali kama Wakenya, tujue ya kwamba sio wakati wote maombi tupu, kuna wakati wa kujiinulia maibada. Ibrahimu aliambiwa niletee hii mambo yote, niletee hii dume, niletee hii kondoo, niletee hii mbuzi, zote za miaka tatu tatu, na finally akaambiliwa njia, na finally Mungu alikuja tu kumtoa katika hiyo shinda ama kumtimizia mambo yake pale Mwanzo 22. Na akaamua lazima nikubariki, lazima nikuinue Ibrahimu na mambo yote itakuwa mazuri. Kwa hivyo nakualika mahali popote huko Mkenya, mahali utasikia hiyo habari utumie hiyo mwingine, mambo imemtesa, mambo imemsumbua, maswali yamejiuliza hanaga jawabu, akuje ainue maibada mbele ya Mwenyezi Mungu, ajibiwe maswali na Jehova, neema ya Mungu itaonekana na nguvu za Mungu zitaonekana. Kwa hivyo mahali popote huko ubarikiwe sana, utendewe mambo mema na uzidi kuinuliwa. Ngoja tuombe hiyo siku ambayo ni ya tarehe 19 up to 23, na nikuitishie tu kondoo mbele ya Jehova, ni sababu ni za muhimu. Mimi kama Reverend Simon Njoroge mahali nimefika, sijafika tu sababu ya maombi ama kufunga sana na kusoma Biblia sana. Nimefika sababu kwa maibada na inuaga maibada. Kwa maibada na inuaga maibada. Na maibada ingine unaionaga hapo kwa unaionaga tu kwa mitandao nikiinua. Eni mimi mimi natoa kondoo sana na nainuaga maibada ya makondoo, na ninafurahiaga huyo Mwenyezi Mungu sababu amenipa hiyo hekima na ninashukuru yeye tena zaidi. Kwa hivyo mahali popote huko hakuna mahali utaenda bure, kuna mkono wa Mungu unafaa ufanye kazi juu yako, na kuna maibada lazima ujiinulie, mambo yote ikuwe mazuri. Wacha kuzunguka utatoa wapi kondoo? Usizunguke hata kidogo ati utatoa wapi kondoo, mtu wa Mungu. Ibrahimu alipotii, kutii tu peke yake, kutii tu peke yake na chenye alikuwa nacho. Maandiko inasema hakuisha, mtoto hakuua, bali kulitokea kondoo. Shida ya Wakristiano ni hii moja tu. Kukifika ni matoleo wakati mwingine, kukifika ni maibada. Mtu anasema niko na hii na sina ingine mbele na nyuma. Na hiyo ni lugha mbaya sana. Ati sina ingine nyuma na mbele. Nyuma mambo imeisha. Kesho iliisha, juzi iliisha, lakini masaa ingine, the next minute there is God. Usi mtu wa kusemaga kwamba ati mbele na nyuma huna kitu. Nyuma kumeisha. Jana imesahaulika. Mambo ya hiyo ni jana na hiyo ni jana na hiyo ni jana. Lakini mbele kuna moyo, kuna Jehova. Mbele kuna tumaini. Huko mbele kuna mazuri ambayo Mungu anawekeaga mtu. Mimi nimeilala bila pesa. Kuamka tu masaa ingine hivi asubuhi nikaamuka, Mungu akanibariki na 43,000. Nimeamka siku ingine napewa 50. Mimi najuaga tu kitu moja. Bora ni ushike kenye uko nacho na usisikilize watu. Otherwise, Ibrahimu Mungu alipomwambia chukua Isaka, hakuna mahali alishindania na bibi yake. Hapana, Mungu aliambia Ibrahimu, take your only son, go and offer me a sacrifice, an burnt sacrifice. Kuna mahali alishindania na bibi yake? Hakuna mahali Mungu aliongelesha neighbor. Hakuna mahali Mungu aliongelesha nani ama nani. Aliongelesha Ibrahimu peke yake. Akamwambia take your only son mwenye uko naye hapo, na ninajua uko na mmoja. I know you have only that son. Huna mwingine, lakini take him. Mungu hakushindania na bibi yake, hakushindania na bibi yake. Ni sababu kila mtu ako na maono yake. Hata mimi hapa tunapoongea hivi, niko na bibi na ananisupportiki sana. Lakini ananisupportiki nikiwa mbele, ananisupporti nikiwa nimeelekea kivyangu mimi. Mungu akiniambia chukua hii meza, peleka kanisani fulani. Chukua hii pesa, fanya hivi nayo kwangu. Chukua hii pesa, fanya hivi nayo kwangu. Chukua muda wako kama saa hii. Nimetoka tu kwa nyumba na nikakuja kanisani. Na Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. I want to say what? Mbele ya Mwenyezi Mungu ni ulicho nacho utashika. Utashika ulicho nacho. Utakapoambiwa na Mungu shika hii, na uwe connected mtu wa Mungu. Shika mwana wako ukaniinulia ibada. Na maandiko inasema akaondoka akaenda safarini. Mpaka kwa njia Anaenda mtoto wake anamuuliza, tuko na kila kitu hapa. Tuko na kuni, kiberiti, tuko na kisu na everything. Lakini kondoo ya ibada iko wapi? Kondoo ya ibada iko wapi? Ibrahimu akamwambia mtoto wake, we kijana yangu, kondoo Mungu atajipatia. Mungu atajionea kondoo. Mungu atajionea kondoo. Ibrahimu ananifurahishaga sababu hapa ndipo kuna kuwaga na mambo. Anamuuliza tu vizuri, baba, baba, tunaelekea, tumeacha mambo yote nyumbani, tumeenda wapi? Sababu tuko na kuni, tuko na kila kitu, lakini kondoo ya ibada iko wapi? Ibrahimu akamwambia, God will provide. Mungu atajipatia, atatupa mwana kondoo wa ibada. I want to say this. Wakati tumefika mwisho, wakati tumefika mwisho, hata katika boma zetu maswali huwa ni mingi. Hata tukiwa wachungaji tunafikaga mwisho, yani tunafikaga mwisho. Tunapofika mwisho kuna wakati kuna kuwaga na maswali. Lakini kuna kitu moja nasemanga ya kwamba kuna Mungu mbele ya mambo yote. Ni yeye nilikuwa naye jana, mimi ameinipa maelfu mamia, ameinipa pesa. Ibrahimu alijuaga ya kwamba si huyu Mungu ndiye alinipea ile kondoo, akanipea mbuzi, akanipea dume na ile dutura, akanipea hiyo ndege hiyo ambayo aliinulia Mungu maibada ya maswali, ya kuuliza Mungu swali. Alijua kama Mungu alinipa kondoo, alinipa hii mbuzi, kondoo na dume ya miaka tatu tatu. Ni kondoo atashindwa kunipa ya kule kwa madhabahu. Yeye bila kujali alichukua his only son, kaelekea mlimani, akaenda akainua ibada. Na wale nasema ya kwamba kisu ikiwa juu, Mungu akamwambia, usiguse mtoto, usiguse mtoto. Sababu watu wengi wanapoambiwa jinulie maibada, unaweza ambiwa ujinulie ibada ya kondoo, we uko na 8,000 kwa mfuko wako ama 10, unasifanyia mahesabu yako ya kimwili. Mahesabu hii ndio imetiza Wakristiano. Mathematics. This is why hata kama unasoma na utazidi kusoma, na kusoma ni kuzuri, tusomeza watoto wawe mathematician, scientist, whatever, hiyo mambo yote na ni mazuri, tunaheshimu na wenye wako shule wazidi kusoma. But I want to tell you the truth. Hii mahesabu mingi mbele ya Mwenyezi Mungu sio mazuri. Hapo unakuta mtu anafanya mahesabu. Kuna wakati nilikuwa na harusi. Hiyo nitakwambia sababu ya Mungu. Ni wakati nilikuwa na harusi mimi. Nilifanya harusi 2013. Harusi. Nilipofanya harusi huko 2013. Ngoja nikuambie, kuna hii mtu anaendaga akipeana kadi, hii kadi ya kualika watu, hiyo barua barua hiyo. Kuna mzee nilienda nikakutana naye mahali, nikamwambia niko na harusi, nikamuitia hiyo harusi, nikampea karatasi, lakini kuna kitu aliniambia. Yeye aliniambia, sababu nilikuwa naona kama alikuwa anampea hapo, okay, mwezi ukianzia hapo tarehe 9 10 hivi. Yeye aliniambia hivi ya kwamba Pastor Njoroge nakupenda na Mungu ni mwema. Lakini aliniambiaga, Njoroge umekuja ukiwa very late, budget yangu naipagaga mwanzo sijui wa mwezi. Kwa hivyo hapa tarehe 10 hivi siwezi patikana hapo, siwezi patikana, sitakudanganya. Mimi napagaga yangu wakati fulani na hiyo inaisha. Kwa hivyo sijui, sioni mahali naweza kukuweka, lakini sioni mahali naweza kukuweka. Watu na watajirikage watu kama hao. Ibrahimu anatufunza nini wakati ambapo ameitishwa mtoto na akampeana? Anatufunza ku risk take in our life. We risk take in our life for us to be saved, ndio tuokokage. Kuna mmoja alirisk. Mungu alirisk his only son. Imagine mimi nastukaga na mambo mengine. Imagine alirisk na mwana wake, na kuna wakati Yesu alilia damu, aliomba akalia damu. Aliomba, kuna wakati hili aliomba machozi katoka damu, sijui jasho. Ai, alitoa damu. Lakini on top of kutoa damu, mbingu halikufunguka. Halikufunguka. Mpaka anasema ikiwezekana kikombe hii niondolewe. Kikombe hii niondolewe. Aha, imagine mbingu ilikuja kufungukia msalabani wakati aliumana, wakati uhai wake uliondoka mwili, wakati alikufa.
Akikufa ndio kukakuwa na giza, ndio sasa watu wakaona, he, kwani tumeua nani? Kwani tumeua nani? Hiyo mambo haikufanyika akili ya damu, ilifanyika akiwa msalabani. I want to tell Christian this way. Kama yeye ni mathematician, ifanye kabisa. Lakini kwa Jehova, ingine itakushinda. Why? God want you to risk take. Ibrahim had only one son, one son, na Mungu amemhitaji. Alipokuwa mlimani, ndipo Mungu alimwambia don't touch your son. Sikuwa na haja na your son, hapana. Sikuwa na haja na kumaliza kijana yako mimi. Mungu hakuangi na haja ya tuishe. Kama mimi ni mtu, kama mimi wenye ambao wananijua, sababu kuna watu ambao hunitazama Facebook na YouTube ambao wananijuaga kwenye nimetoka. My friend, hata wale wachungaji ambao wananijua muda mrefu, mimi wanajua mambo ikifika ni kupeana. I normally give my friend. Mpaka Mungu akaona ni vyema aniaminie ministry. I'm a giver, my friend. I'm a giver. Na sirigi, lakini mimi napeanaga. Napeanaga. Yeni. Napeanaga, sinaga shida na kupeana. Hata Mungu anajua, sinaga shida. Akiniambia nipeana nikupeana. Akiniambia nipeana nikupeana. Na sijui ai yeni. Mimi kuna wakati nimelipa horo peke horo. Tulikuwa tunalipa yeni, tulikuwa tunalipa 9,000. 9,000. Washirika sababu ya wakati mwingine kuwa na mambo mazito. Mambo mazito hapa na pale, walikuwa wanalipa 3,000. Nilikuwa nasimamisha hata kulipa shule mimi. Nakosa kulipa shule. Nilikuwa naambia bibi yangu hapa niko na 10,000 na kitu ya kulipa shule. Lakini hapa niko na 3,000. Kwa hivyo 6,000 ndio ifike 9. Ngoja nitoe hapa nipeleke. Nimefanya hivyo muda mrefu sana. I have done that for a long time. Because ni through kurisk Mungu huonekana. Ni through kuchukua chenye Mungu anataka uchukue upeane anaonekananga. Without risk taking this life, you can go nowhere. You can't go nowhere. Hauwezi enda mahali. Kibiashara hutaenda mahali. Hata kihuduma, hii kihuduma. Kuna watu wananikutaka hapa na wana sauti sana, ati kanisa ni mzuri, wamefurahishwa na kigosho, mambo tunafanyaga. Wanakuja kwa wakati wa kusalimiana kwa wageni, wanasema nitakuwa nashiriki hapa. Wanaanza kushiriki na wanaanza kuwa washirika, lakini ikifika ni kurisk, hawawezi. Lakini wanafikiria mambo yote ni deliverance, mambo yote mchungaji niombee, mambo yote niombee. It comes a time that you have to risk what you have. You have to risk. Kwa hivyo hii revival nakuitia siku ya Jumapili ambao ni ya kumalizia, taanzia Wednesday tarehe 19, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Lakini hiyo yote itakuwa revival from saa 8 to saa 10:30, na Sunday ibada itakuwa mzuri sana, na pia ibada itamalizikia hiyo tu masaa, itamalizikia masaa ile ya saa 9 tukielekea huko Sunday. Kwa hivyo utakuwa na the main service ile ambayo inafaa, alafu katika mahubiri tutaenda tukielekea katika revival, na by saa 10 tutakuwa tukimalizia hapa tukikula, sababu tutakula hapa kanisani kwetu tunakulaga, sababu chakula ni mzuri. I want to say what? Sasa nataka nikuombee ambao unanisikiliza na mimi nikuombee baraka. Unapokuja katika hili shina, unapokuja sababu ya maibada, Mungu akupe mwanakondoo na wewe uwe na imani. Ukipewa saa hii mali, ukipewa saa hii 20,000 na unasikia linakuongeleza na hii mambo itakufikia, jua ya kwamba ni ya ibada na atakupa Mungu. God will give you money. He will give you a goat. He will give you something. And when he will give you, it is for a question before the Lord. Ujue mambo fulani unataka kujua. Number 2, itakuwa ni ibada ambao pia sio tu ya swali, ni ibada pia ya kukatwa mautovu. Mautovu yo uko ya kwenu, mambo ingine hiyo saidia wewe. Laana zingine ulikuta na maisha magumu, inafaa kukatwa kupitia madhabahu na kupitia dhabihu. Na neema Mungu itaonekana na nguvu zake zitaonekana. Kwa hivyo nitakuombea mimi na milango itafunguka. Kama tunaombeaga watu wanapona magonjwa mazito mazito, huyo Mungu ndiye tu tunaitaka na peana kila kitu. Bora uwe na imani na Mungu anapotenda usije ukakuwa na kushindwa na kufanya. Ngoja nikuombee.
Na Mungu atakubariki sana. Hata nchi yetu tutainulia maibada sana. Nchi yetu tutainulia maibada sana. Nchi yetu inahitaji maibada. Tukatie hata kama Mungu alifanya mambo ingine itendeke last year, tukapewa kiongozi. Lazima tuzidi kuinulia nchi yetu maibada na ukata maukoo ndiposa maukoo ingine isitusumbue na isije ikawa na kuharibu maisha yetu. Jehova anasema ni asante kwa watu wako ambao watafikiwa na ujumbe Bwana. Na wengine ni wa hii kanisa na wengine watasikia hii habari ni wageni na sisi Bwana. Na najua wengi watakuja sababu unawapenda watu wako. Watakapokuja wanahitaji kuuliza maswali legally na wanahitaji maibada ya makondoo na mabusi na madume. Wanapouliza maswali fulani ndio ijibike maishani mwao na kuweza kubadilika. Pia Bwana, wengine wanahitaji kukatiwa mautovu ndio maisha ibadilike na neema yako zidi kuonekana. Kutoka siku ya leo Jehova, yote maroho na mafalme inafugaga mali ya watu, maroho ambayo inajua kuna ibada inafaa kuinuliwa na watu wako Jehova. Wanafuga maisaka na wanafuga makondoo na mabuzi na ile mambo ingine madume. Hiyo maroho ya kufuga nimeikataa na nimeiharibu. Wewe umefugiwa hapa muda mrefu sana, ndio usijue ukweli siku moja ikuseti free. Nimekemea hiyo maroho na nimeiondoa in the name of Jesus. Nimetangaza baraka kwako, kwa watoto wako, nimetangaza baraka kwa mzee, nimetangaza baraka kwa hiyo biashara,